Swala jingine muulizaji anasema, je, mwanamke ambaye amemaliza tu eda yake ya mwezi, yani anakusudia ada yake ya mwezi, anaweza kuingiliana na mumewe kimwili kwa kuchukua udhu tu bila ya kuoga? Jawabu, mwanamke akishamaliza hedhi akatoharika, anatakiwa aoge kwanza, ndipo anaweza kukutana na mumewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wayasalunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Wanakuuliza kuhusu hedhi, sema hiyo ni adha, kwa maana ni madhara. Kwa hivyo waepukeni wanawake au jitengeni na wake zenu wakati wa hedhi, wala msiwakurubie mpaka watoharike. Kwa hivyo hapa tohara inayokusudiwa ni tohara ya kumaliza damu ya hedhi. Kisha anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa idha tatahharna, wakisha jitoharisha, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamuruni. Kwa hivyo tuhur ya mwanzo inakusudiwa tuhur ya kimaumbile ya kumaliza ile damu na kuona alama za kutakasika na kutoharika. Ama tatahur ile ya pili, fa idha tataharna, hapa inakusudiwa kujitoharisha kwa maji, yani kuoga ambako kumewekwa katika sheria. Kwa hiyo ikiwa atatoharika hana budi aoge, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, msiwakurubie mpaka watoharike. Wakishajitoharisha, yani wakishaoga, ndio mnaweza kuendea kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamuruni. Wallahu a'lam.